E bana, ndugu zangu, huyu ni mchezaji mpira mmoja mkali sana na ameweza kutuonyesha ufundi wake kwa ukubwa sana siku ya leo.
Yeah.
So yo, mambo vipi guys? Bado tunaendelea, naenda kupiga interview na mtu mwingine tena hapa hivi kivingine sana, naye si mwingine ni huyo hapa bana. Blaza vipi?
Kama kawa ni aje?
Naona una vibe kama lote, na ulikuwa mchezaji nini?
Mwanangu ndio hivyo tumejitahidi, lakini mshindi wa tatu ndo tumeambulia, sio mbaya, tutajaribu mara nyingine tuwe washindi.
Yeah. Na bwana, tulikuwa na tukio kubwa sana hapa, tukio la SADC.
Yeah. It's a big event here. It's like ni combination ya Russian national flag, wamesema pale Russian national flag na event ya SADC.
Yeah. Yeah. Nani ile pale.
Kwa hiyo it's a big event ambayo inahusisha nchi za Afrika Kusini, Tanzania ikiwemo, Zimbabwe, Zambia, Angola, Namibia, South Africa na nyinginezo. Kwa hiyo tumeshiriki na mchezo wa mpira na shakmati, lakini kwa mchezo wa mpira timu yetu ya Tanzania imeishia namba 3.
Eh bwana. Yeah. Mimi na kwenye Shakma tulikuwepo pia.
Na shakmati ilikuwepo, ila mimi sikuwepo. Mimi nilikuwa kwenye mpira sasa, mimi mchezaji mpira.
Ah. Eh bwana, ehe, tupe experience yako.
So yeah.
Tukio kama hili hapa kwako wewe, yani unalichukuliaje kwa mtu ambaye amemiss, labda kuna kitu gani anakosa au kuna yani experience yako, tupe experience yako.
Kwangu mimi ni event nzuri sana. Hata yani tangu ni hudhurie mwaka jana sijatamani kutokuhudhuria mwaka huu. Lakini mimi navutiwa sana na mpira kwa sababu mpira ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo popote palipo na competition ya mpira ni kwangu mimi ni worth it kwenda.
Yeah.
Lakini pia na SADC wamejiorganize vizuri kuanzia msosi, kuanzia mpangilio wa matukio, ugawaji wa zawadi na vinginevyo. It's well organized event. If you miss it, it's a lot going on, vibe, as you can hear, there's music and everything. So yeah, it's a great event.
E bwana, kamata hapo hapo kwanza, kamata hapo hapo kwanza. Umesema kwamba wewe unacheza mpira, si ndio? Na kwa hapa Urusi unacheza kwenye timu za Urusi za mtaani, labda City ama umewahi kushiriki?
Ndio. Yeah. Yani kwangu mimi tangu nimefika hapa nilikuwa na passion ya mpira tangu nimetoka Tanzania. Nimefika hapa nikatafuta timu tofauti tofauti. Nianza na timu ya chuo, ndo nilipoanzia. Timu ya chuo nilipoanzia, nikacheza timu ya chuo. Kwa nikaanza kucheza na marafiki mbalimbali na ndo nilipoanza kujulikana. Kwa mwaka wangu wa kwanza nilikuwa na timu kama 6 tofauti. Kwa nilikuwa na train kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sema kwa sababu ya mwili kuchoka na muscle fatigue ikabidi nipunguze timu, nibaki na timu 2. Kwa sasa na sasa hivi na timu 3, timu ya chuo, timu yangu ya taifa ya Tanzania na timu ya mtaani ipo kwenye Amateur League ambayo ndo nacheza kwa sasa hivi. Kwenda naweza nikaenda semi pro au nikaenda division 2 baada ya hapo. Mungu akijalia.
Ai bwana we, hicho kitu bwana nimekuuliza makusudi kwa sababu kuna Watanzania wengi ambao wako Bongo sasa hivi, lakini wamekuwa wakiuliza sana, bwana, mimi nina talent ya kitu fulani hivi, nataka nije Urusi, kuna fursa? Wewe kwa upande wako hicho kitu unataka kuwaambiaje sasa hapa tunamwambia yule mtu ambaye ana talent?
I think wherever you are, you have to use what you have. Kwa sababu hata hapa kuna limitations pia, sanctions na mambo kadhaa Tanzania pia zipo, lakini haimaanishi kwamba inakulimit ku show your talent. So whenever you have the opportunity to show your talent, you have to do it either online. Kwa sababu mimi ninapocheza mpira naombaga mtu anirekodi, maybe baadaye scouts wakija kuniomba kuniuliza kuhusu mambo ya mpira nawatumia video, and that's how I get into teams. So even maybe you can sing, you should have a lot of clips online about singing. It's just trusting the process that your talent will make the way out of life. That's all I can say.
Haya bwana kaka, wewe inabidi siku nyingine kutafute tupige bonge moja ya interview kaka.
I'll be honored.
Maana tuna mambo mengi sana ya kuzungumza.
I'll be honored to be in that interview. Kusema kweli, asante for hosting me.
E bana, ndugu zangu, huyu ni mchezaji mpira mmoja mkali sana na ameweza kutuonyesha ufundi wake kwa ukubwa sana siku ya leo.
Yeah.
So brother, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukuru sana. Nafikiri tutakuja tupige interview nyingine kubwa ambao tutaweza kuwaelezea Watanzania vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya talent, michezo na vitu kama hivyo.
Nitashukuru sana.
I say shukrani sana.
Asante, Mungu akubariki.
See you.